Yake.
Ndiyo.
Kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake.
Ehe.
Mwe na hasira, ila msitende dhambi.
Ehe. Ndiyo.
Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Aha.
Wala msimpe ibilisi nafasi.
Bwana Yesu asifiwe. Ningeuliza hapa, nikiuliza hapa, ni nani ama ni wapi wewe ambapo unaona umempa ibilisi nafasi katika maisha yako, vile ulivyo, vile unakaaga, unaona ni wapi umempa ibilisi nafasi? Bwana Yesu asifiwe. Maanake mwanadamu hatakiwi kumpa ibilisi nafasi. Nipata maandiko hapo limesema kwamba uvueni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Uongo, ukiwa mwongo, hiyo ni sehemu nyingine ya kumpa ibilisi nafasi katika maisha yako. So hautakikani kuwa muongo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba iweni na hasira, lakini msitende dhambi. Jua lisichwe kabla hasira yenu haijawatoka. Ni wangapi wanalala na hasira zao wakiwa kanisani leo? Kuna wengine hata sasa hivi walikuwa na hasira. We, umechukia nani? Umechukia nani? Nani ambao umemchukia tangu juzi, wiki nzima umemchukia kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Usimpe na nafasi huyu ibilisi, atakutandika. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka ni wapi umempa nafasi ibilisi? Umempa nafasi ibilisi wapi? Lucy, umempatia wapi ibilisi nafasi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hey. Halo. Kuna sehemu, kuna mambo ambayo ukiyafanya unampatia ibilisi nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile ambavyo tumesema ya kwamba kuanzia kesho tutakuwa tuna maombi. Wewe kesho hata warauka nao huo uholwe. Hivi jioni waenda kuchemsha chai yako uiingize kwenye katamosi kako. Asubuhi umenunua mkate, wataka tuingie maombi ya siku 7, tunataka tupande mlima mrefu. Wewe hata waanza na sima tayari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unampatia ibilisi nafasi, utapigwa. Haleluya. Watu wanapanda wawake kama jua, wewe utakuwa waki kama jua, utapigwa. Na wala hauna sababu yoyote ya kwamba ati usifunge. Hauna sababu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni ya kwamba ukifunga wasikia kuanguka, unasikia kutetemeka, baada ya mahubiri utakuja hapa mbele tukuombee. Haleluya. Usimpe ibilisi nafasi. Hiyo simu yako inaweza kusababisha ya kwamba ukampatia ibilisi nafasi. Ndio maana huwa mimi nakwambia kila wakati, hiyo simu yako yaweza kuwa shetani ama ikawa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuona mwingine katika ndoto leo anapiga simu ambazo si simu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Anapigia simu waume wa watu. Nimemuona katika ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanampa ibilisi shetani na maisha yao si masafi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unampatia nafasi ibilisi wapi wewe? Hebu jaribu kutafakari, hebu jifikirie, jifikirie ni wapi ambapo unampatia ibilisi nafasi. Kuna wengine hawataki kusamehe wengine. Mungu wetu ni wa msamaha, alitusamehe. Wewe hutaki kusamehe wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Itakula kwako ukiwa hautaki, unampatia ibilisi shetani. Kuna watu katika Biblia walikataa kumpatia ibilisi shetani hata waliposhawishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano ni nani aliposhawishiwa? Kuna mtu mmoja aliyeshawishiwa na mkewe ndani ya Biblia ili amtukane Mungu afe. Alikuwa nani? Ha? Ayubu alishawishiwa na mkewe. Bwana Yesu asifiwe.
Ukiwa Mkristo usikubali hata kushawishiwa na mtu yoyote, aidha mtoto wako, aidha mumeo, aidha mkeo, aidha ndugu yako, aidha baba yako, wasikushawishi ukapate kumkosea Mungu, wasikushawishi, maana utakuwa unampatia ibilisi nafasi. Ayubu alikataa kumpatia ibilisi nafasi hata aliposhawishiwa na mkewe, alikataa. Ni mangapi wewe hapo umeyakubalia? Oh, be ni mama be kaendaje be ni mwanangu be. Bwana Yesu asifiwe. Be we nambira kapindi be. Ah. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Shati uulize beta kailandiwe. Ah. Eh? Unampatia ibilisi nafasi, akiingia kutoka kwake inakuwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asikushawishi. Yusufu mwingine alikataa kufanya vile yule mama alivyokuwa anamwambia, alikataa kufanya dhambi. Yeye basi alifanya kutoka mbio haswa. Angalia wewe, hata waenda mwenyewe, pigiwa simu, niko hapa kibandani hapa, nimefariji. Hujui kukimbia wewe, hujui kuhepa wewe, hujui kukimbia mtu wewe. Yaani uyapange, unajua atakuwa ametoka asubuhi ameenda zake, ni jinga sana hili, litakuwa limeenda sasa, atakuwa na time nzuri. Ah! Wajua anakuja saa 3 usiku. Ah! Kwa hivyo unampatia ibilisi nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu magonjwa yaingie, visirani viingie, mapepo yaingie, wachawi waingie, wakupige mateke, waanze kusumbua watumishi. Au mtumishi na mwana hapa, hapa chini hapa, hapa chini. Hapo. Kumbe ulimpatia ibilisi mwenyewe nafasi akaingia, sasa anakupiga. Haleluya! Mahali popote ambapo unaona ya kwamba ulimpatia ibilisi nafasi akaingia, sasa anakutesa kwa njia moja nyingine, ni wakati mzuri wa kutubu. Neno moja zuri la kwako ni kutubu. Mwambie Bwana nisamehe, ili ya kwamba sitampatia tena ibilisi shetani nafasi katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaombewa, lakini bila kutubu hiyo kitu haiendi mbali. Bwana Yesu asifiwe. Haitaenda mbali na itakurudia tena, lakini wakati unapotubu na kukiri, Bwana Yesu asifiwe. Unapotubu na kuiwacha, huwa unapata rehema, unasamehewa. Halafu kama ni uzima ukiupata unakuja teletele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Usimpe ibilisi nafasi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja katika Biblia alimpatia ibilisi shetani nafasi, alikuwa anaitwa nani? Anania na Safira mkewe. Haleluya. Wamekubaliana kanisa zima ya kwamba waende wakauze vyote walivyo navyo wakavilete miguuni pa mitume. Hao wameonauza viwanja viwili, wakachukua kiwanja kimoja wakaficha, wakapeleka faida ya kiwanja kimoja. Kona yo walienda wakakufa miguuni pa mitume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kukua janja janja na Mungu. Usikubali kujifanya ujanja ujanja na huyu Yesu, itakula kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unamfungulia ibilisi nafasi, utamweza? Angalia vile amekupiga, angalia vile amekukutatiza, na ukiendelea kuwacha wazi, ukiendelea kuachilia ule huo mlango wazi, kama hautaufunga ndio kile kinakuja kitakushangaza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali kwambie wazi, afadhali leo ukatubu tena, usimpe nafasi tena huyo ibilisi kuingia katika maisha yako, usimpe tena, maana kuna hasara, kuna hatari. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni mbaya, dhambi ni sumu, dhambi inaweza kukusababisha Maisha yako yote yakawa mabaya. Usimpe ibilisi shetani. Kuanzia leo, ukiwa unajua unafanya mambo ambayo hampendezi Mungu, yawache, utubu na uache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lile jema ambalo umeambiwa ufanye, simama na hilo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Usimpe ibilisi shetani nafasi. Usimpe nafasi. Usimpe nafasi katika ndoa yako. Usimpe nafasi kwa watoto wako, usimpe nafasi kwa mume wako, usimpe nafasi kwa mke wako, usimpe nafasi kwa kazi yako, usimpe nafasi kwa njia zako zote, usimpe nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Unampa nafasi, unajua vile alivyo wewe. Unamjua vizuri wewe huyu ibilisi wewe. Unampa nafasi. Hata kupepeta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uzuri ni kwamba watu wote leo, watu wote leo, sema eh, sema eh, sema eh. Nasema watu wote leo wanaenda kutubu na watarudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Dhambi ni mbaya, nakwambia dhambi ni mbaya. Dhambi ni sumu ya maisha yako. Kuna watu walikanywa, waliambiwa usifanye hivi, wakaambiwa usifanye hivi, wakajifanya kichwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi tumekuwa na watoto, tulikuwa tunazungumzia kuhusu andiko moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ile andiko lilikuwa linasemaje mzee? Mithali. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa inasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafula, wala hapati dawa. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona wewe, wacha hivi, wacha hivi, wacha hivi, hutaki kuacha. Na kwambia siku moja ukienda kupimwa, ukiambiwa utaanza dawa kuanzia leo na utakula maisha yote kwa sababu uko na ukimwi, ndio utamaka lingi litoke nje tena tena lingi liwe wapi? Liwe ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si sahihi ukiambiwa usikii wewe. Bwana Yesu asifiwe. Vijana muwe makini, kila mmoja hapa awe makini, kila mmoja hapa awe. Hii dunia imekuwa mbaya. Unaweza kujikuta uko ndani ya ugonjwa ambao unaambiwa ni ule dawa mpaka mwekeni hapa. Aya. Utaanzia wapi? Utaanzia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Utaanzia wapi? Kumtumikia Mungu ni vizuri na kumtumikia Mungu katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Usimpe ibilisi nafasi. Usimpe ibilisi nafasi. Atakupepeta, atakufanya vibaya. Usimpe ibilisi nafasi katika maisha yako. Kataa kumpatia ibilisi nafasi katika maisha yako. Lile lililo baya wachana nalo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yote mabaya ambayo Yesu hana haja nayo, wachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Wachana nayo. Anasema kwamba ukitaka kunifuata, atakaye kunifuata jikane mwenyewe. Jikane mwenyewe, ubebe msalaba wako na unifuate. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo yale unayapenda lakini Yesu hana haja nayo, wachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ni mazuri sana, unaona yanakupendeza, lakini Yesu hana haja nayo, wachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kataa. Hata kama rafiki yako anakwambia mambo ya upumbavu, kataa. Kama Ayubu tu aliambiwa mambo na mke wake na akakataa. Haleluya. Jifundishe kukataa. Jifundishe kukataa. Jifundishe kukataa kutenda dhambi hata kama ni nani ana matatizo. Usikubali kabisa. Kataa ushawishi wa mapepo, kataa. Usimpe ibilisi nafasi katika maisha yako, maana huenda ukaja ukajuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akutie nguvu. Mungu akusaidie kukataa mabaya. Mungu akusaidie neema ya Bwana ijae kwako, ukatae mabaya, ukatae dhambi, ufanye yale mambo ambayo yanampendeza Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Kataa kutenda dhambi, kataa. Usimpe ibilisi nafasi tafadhali. Mambo yanaweza kuwa baya. Usimpe ibilisi nafasi. Wale wote watakaofanikiwa kwenda mbele ni wale ambao wanamaanisha katika wokovu wao. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu ambao wanachukulia wokovu ile rekeleke, yani ni kama kitu ambacho kisichokuwa na maana. Utakujalia siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Usimpe ibilisi shetani nafasi katika maisha yako, sije akaja kukubomoa baadaye, maana utalia. Lakini nashukuru Mungu, watu walio mahali hapa hawampatii ibilisi nafasi katika maisha yao. Ninakuombea wewe, Mungu akutie nguvu katika maisha yako yote, kuanzia leo saa hii, usimpe tena nafasi ibilisi, sije akakupepeta kama ngano. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Tumefikia pale, nataka tuende tukapate kuomba